Oh! Oh, wait.
Shamba moja wewe, utanifanya nini wewe? Mchumba tu. Wewe kenge tu.
Anazingua, anazingua.
Yaani wewe kinega kama vinega wengine yani.
Wait, sasa nikwambie kaka. Mambo ya kupigana mwanangu, umeona mpaka umekwepa jiwe, umetaka kuumia ndugu yangu, hebu calm down.
Nasikia harufu ya damu inanichanganya mbwa wewe. Naona kama msiba hivi matanga, eh?
Sikia, sikia. Ukimpiga kichwa yule anakufa. Mpige kifua ashindwe kuhema. Mpige, mpige au amu nianze.
Atanidharau, anataka kunichukulia poa. Nakwambiaje? Leo nakugawanyisha vipande vipande ili historia ibaki mtaani, wanijue mimi ni nani. Naomba uniache, naomba uniache, naomba uniache. Wife, naomba uniache. Nimeshachukia, ni bora nifanye ninalojua. Niache. Easy bro.
Mume wangu, hivi hiki tunachogombania hapa barabarani ni kitu gani?
Anazidi kuingia kwenye mpaka wangu. Yaani mtu anajua kabisa kiwanja changu kinakomea hapa. Sasa hivi ameingia, I imagine, sasa hivi ameingia robo mguu hivi. Robo mguu hivi. Nikizidi kumwangalia yule atakuja kuingia kiatu kizima huyu. Sasa si bora nimalizane naye hapa hapa, nimgawanyishe vipande vipande ili heshima iweze iendelee kuwepo. Ili hata wakija kuiona familia yangu waseme yap, kuna mwanaume kwenye hii familia.
Relax mume wangu, ni nini lakini mume wangu? Hebu tuliza jazba kwanza. Hivi robo mguu ndio kitu kugombania na jirani yako? Robo mguu ni ya kugombana na mapanga. Robo mguu ni ya kutaka kutoana damu. Robo mguu. Mume wangu, hebu mpishe huyo shetani apite. Kwanza hicho unachokifanya hapa ni kujidhalilisha wewe na yule mwenzako. Haya, mfano mkaumizana, ukamtoa damu. Na sio kumtoa damu tu, mkauana. Wewe unaenda kuishia jela. Haufikiri kama sisi mimi na mtoto wako? Haufikiri kama sisi familia yako tutaishije? Tutaishije sisi bila wewe? Kweli mume wangu, robo mguu ni ya kushindana. Mume wangu, mpishe shetani apite. Kaeni chini muongee vizuri. Hebu acha hilo lipite. Robo mguu sio kitu cha kugombania.
Jirani bana, haya tuyaishe, yaishe bana. Haya mambo ya robo mguu tutoane roho sio mazuri. Swala la kumwacha mke wangu aje aolewe na mwanaume mwingine sio zuri. Ndio tuongee.
Wewe unakuwaga na ushenzi ushenzi, hujaweka kisu.
Jirani wangu ameongea pale, kuna maneno yamenigusa. Unajua tutakuwa wapumbavu kuuana kwa sababu ya robo mguu.
Ah. Eti tumekaa zaidi ya miaka 10 hapa ni mguu.
Alafu ukikaa vibaya usikute usingizi ndio unatuonyesha kwamba tumezidisha mpaka, kumbe hamna. Anyway, hayo yameisha. Sisi ni majirani.
Yeah.
Sasa na kwa kuonyesha fair, mimi nilikuwa naomba lunch tukapate kwangu, unaionaje?
Kwa friji lako ushatengeneza, twende tukapate kwangu kwa sababu mimi friji yangu iko safi, yani maji ya baridi unayapata.
Sasa ina shida.